Pengine tukupata bahati ya kuweza kuwa pale katika viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar, lakini kuna matukio ambayo yameweza kutokea uwanjani pale, na hili ni tukio moja kubwa sana ambalo limeweza kutafsirika vibaya kwa baadhi ya wadau wa soka, hasa tukio hili kufanywa na timu mwenyeji kwa maana ya wachezaji wa Simba, na pengine watu wengi wanaweza kuwa wameshaliona tukio hili, lakini maswali yakawa, je, ni nini ambacho kiliweza kutokea mpaka wachezaji hawa wawili kuingia katika mgogoro huu mkubwa, tena mbele ya mashabiki wao, sio mashabiki tu, mbele ya rais wa hapo visiwani Zanzibar, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe na viongozi wengine wakubwa tu ambao waliweza kuhudhuria katika halfa hiyo au katika mchezo huo wa kuhitimisha michuano ya CAF Confederation 24-25. Ninao lengo la kuja kukueleza haya, pengine sababu utakuwa hujajua ni nini ambacho kiliweza kupelekea wachezaji hawa wawili kuweza kuingia katika mgogoro huu mkubwa na kupelekea jambo hili la aibu, au wengine wanasema ni football tu mwanangu. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi naamini pengine ndo mara ya kwanza unaweza kutusikiliza muda huu, lakini naomba nitumie nafasi kukumbusha tu ya kuwa siku zote sisi hapo tunatoa stories zote za kimichezo. Kwa hiyo kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii usipitwe na taarifa yote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa hapa. Bwana, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane umeweza kutamatika. Mnyama ameweza kupoteza ubingwa mbele ya mashabiki wake katika ardhi yake mwenyewe, akitoa suluhu ya goli 1-1, goli ambalo limeweza kuwafanya RS Berkane kupata faida ya kwanza la goli la ugenini na mbili faida ya magoli mawili ambayo waliweza kuyafunga kule katika uwanja wao wa manispaa ya Berkane. Sasa kunalo tukio moja kubwa ambalo liliweza kutokea uwanjani, na hii iliweza kutokea second half, kwa maana ya first half kuweza kuisha kuelekea second half, na tukio hili lilikuwa likimuonyesha Musa Kamara Pimping pamoja na mchezaji mwenzake kiungo mkabaji kikosi cha Simba Fabrice Luamba Ngoma, raia wa kule DR Congo, wakionekana kugombana kuanzia uwanjani mpaka pale walipokuwa wakielekea katika vyumba vya kubadilishia nguo ili kuweza kupata mawaidha mawili matatu kutoka kwa kocha wao Fadlu Davids, ambaye naye pia hii leo ameweza kupigwa kadi nyingine ya njano. Sababu ambayo tumeweza kuipata Wolves Sports Media kwa nini wachezaji hawa wawili waliweza kugombana ni kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma alikuwa akimueleza makosa ambayo Musa Kamara Pimping alikuwa akiyafanya uwanjani. Musa Kamara Pimping inaelezwa kuwa amekuwa na tabia ya kutokupenda kusikiliza kile ambacho amekuwa akielekezwa, kwa maana makosa ambayo yakitokea basi hapendi kabisa kuweza kuambiwa. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma akawa anamwambia mshikaji, afu mwamba akaonekana kama vile amemind, yani hajafurahishwa kabisa na mshikaji kuweza kumkosoa wakiwa wanatoka uwanjani. Kwa hiyo ndio jambo ambalo liliweza kuwapelekea wachezaji hawa wawili kuweza kugombana uwanjani, na wameonekana kabisa kila mmoja akiwa katika hasira ya namna yake. Bwana, hilo ndo tukio ambalo sisi tumeweza kuliona uwanjani, tukasema kuwa pengine kuna sababu ya sisi kuja kukueleza hili uweze kujua ni nini ambacho kiliweza kupelekea wachezaji hawa wawili wakubwa kuweza kugombana uwanjani. Lakini all in all ni kuwa mnyama ameshindwa kuweza kulitetea taji hili, nikiwa na maana mnyama ameshindwa kulitetea taji hili kwa maana ya kuwa ameshindwa kuweza kulipigania taji katika ardhi yake mwenyewe, ardhi ya Tanzania. Lakini tunampongeza kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifikia. Ni hatua nzuri sana katika soka letu la hapa nchini Tanzania, kwani hata Yanga Sports Club walishawahi kufika hapa. Kwa hiyo tunaamini ya kuwa kuna siku moja kati ya hawa mapacha hao wawili basi ataweza kulileta kombe hili. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Wolves Sports Media. Bye bye.